Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra. Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma'idhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna inna lamarduduna fil hafira a idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahidatun fa idha hum bisahira. Nadhani tulisoma kwa mukhtasari utangulizi wa hii sura. Kwa hiyo leo tunaanza tafsiri yake kuanzia aya ya kwanza. Naam, hatujasoma utangulizi. Haya basi, inshallah tutaanza. Suratu Naziati Makia. Sura hii ni katika sura zilizoteremka awamu ya mwanzo ya utume Maka pale kabla ya hijra. Fa innaha kashari sairi suwari al-makkiya. Sura hii maudhui zake ni kama zilivyo sura nyingine zilizoteremshwa Maka. Allati, sura za Maka ni sura ambazo tuni bi usuli al-aqida, zilikuwa zinamaanisha kukitisha ile misingi ya akida. Waislamu huwa wanaitakidi nini ukiwatofautisha na watu wa dini nyingine wasiokuwa Waislamu, itikadi zao ni zipi? Maka watu walikuwa wanafundishwa ya itikadi kwa sababu walikuwa na itikadi zao walizorithi kwa wazee wao, hawaoni hawasikii, huwezi kuwabadilisha. Na misingi ya itikadi ya Uislamu, alwahdaniya. Kwanza, Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja. Zimeteremka aya zikaja na hoja na dalili kuwathibitishia Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu. Wakati wao walizoea kuwa na miungu wao wengi. Arrisala, jambo la pili katika itikadi za Waislamu, waliaminishwa kwamba Allah ana utamaduni tangu huko zamani wa kumchagua kila zama mmoja katika binadamu awe kiongozi wa wenzake, huitwa mtume, anapewa ujumbe wa Mola wake aufikishe kwa wenzake. Sura za Maka zilikuwa zinakuja na maudhui hizo. Tatu, albathu wanushuru. Hawakuwa wakiamini watu wa ujahilia kama baada ya kifo kuna maisha, lakini sura zilizoteremka Maka zilikuwa zinawaletea watu hoja na dalili kwamba baada ya kifo kuna uhai mwingine, baada ya mauti kuna kufufuliwa watu wakakusanywa pamoja wakalipwa walioyafanya kwenye uhai wao wa awali. Hizi ndo maudhui zilizokuwa zinapatikana kwenye sura zilizoteremka Maka. Maka aya zake hazikuja kuleta sharia yoyote wala kuwajibisha ibada yoyote, ni misingi ya Uislamu. Wa mihwaru surati, mihwar manake ni ile mada ya kiini cha mada, core point, point muhimu iliyozungumziwa kwenye sura hii, yaduru haula alqiyamati wa ahwaluha, inazungumzia hali za siku ya Kiyama na vitisho vyake. Hii ndo maudhui kuu ya sura hii. Wasaatu wa ahwaluha, ndo hiyo hiyo saa, Kiyama ndo hiyo hiyo.
Mmezungumziwa katika sura hii kiyama na vitisho vyake, hali za siku ya kiyama na vitisho vitakavyopatikana kwenye siku hiyo. Kutatokea mambo hayajapatapo kuonekana. Wa an maali almuttaqin wa maali almujrimin. Pia mada kuu katika mada zilizozungumzwa humu, mmezungumziwa matokeo ya watu wacha Mungu watapata nini, na watu wanaoishi kwa kufanya makosa matokeo yao yatakuwaje. Hizi ndo maudhui ambazo sura za Maka zilikuwa zinakuja nazo. Leo mnajisikia mna furaha kwenye maisha yenu haya, lakini kuna siku itakuja mtasikia uchungu. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu mwanzo wake bilqasami bilmalaikati alabrar, kwa viapo. Aya zake za mwanzo ni viapo, na aina za viapo Allah amewaapia malaika, malaika wake wema, allati, malaika ambao tanzi'u arwaha almu'minina bilutfin walinin. Kuna idara maalum ya malaika wanaochukua roho za watu wema waumini kwa utaratibu na upole. Watu walioishi kwa kufuata utaratibu, Allah nao huwatoa roho zao kwa utaratibu na kwa upole, taratibu. Watanzi'u arwaha almujrimina bishiddatin wa ghilza. Na kuna idara nyingine ya malaika ambao kazi yao ni kuchukua roho za watu wabaya wenye kufanya makosa. Hawa wakiichukua roho ya mtu mwovu huichukua kibabe, kwa nguvu. Wallati, pia katika viapo hivi wameapiwa malaika ambao tudabbiru shuuna alkhalqi biamri llahi jalla wa ala, wamepewa jukumu la planning, ni wapangaji wa mambo ya maisha ya viumbe, lakini wanapanga kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini wapange, nini wakadirie, kipi waweke, kipi wapunguze, kipi waongeze, wanapewa maagizo malaika hao. Si tunaona tu maisha yanaenda vizuri, lakini kila kitu kiko already planned, kimepangwa. Aya hizi zinasema wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Thumma, kisha baada ya aya hizo, tahaddathat anil mushrikin, aya zilizofuatia zimewazungumzia washirikina, watu wanaoabudu Mungu zaidi ya mmoja. Almunkirina lilba'thi wan nushuri, washirikina wenye imani ya kuwa miungu wao ni wengi, walikuwa wanakataa kuwa baada ya kifo kuna maisha. Nasema mtu akishakufa akishaoza anarudi vipi? Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna la mukhrajun au a inna la mab'uthun. Hawakuwa wakiamini kabisa kwamba mtu kafa katiwa ardhini kaoza, alafu useme kuna uwezekano wa kurudi tena. Sasa sura hii imeleta hoja na dalili ya kuvunja hiyo dhana ya washirikina ya kutokuamini maisha baada ya kifo. Fasawarat halatuhum fi dhalika alyawm alfadhi', aya za sura hii zikatutengenezea taswira ya hali ya wanaokataa siku ya kufufuliwa itakuwaje baada ya kushakufufuliwa. Walikataa hawafufuliwi. Je, baada ya kufufuliwa hali yao itakuwaje? Ndo sura inavyotuelezea. Qulubu yawmaidhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahidatun fa idha hum bisahira. Thumma, kisha baada ya aya hizo, Zinazosimulia hali za washirikina, itakuwaje siku wakijiona washafufuliwa. Tanawalat suratu, sura imetusimulia Firauna taghiya, maisha ya Firauni ambaye naye alichupa mipaka, alikataa utaratibu wa dini ya kumwabudu Mungu mmoja. Alladhi, Firauni ni mtu ambaye adaa rububiyata, alidai uungu. Kama kuna Mola anaitwa Rabbul Alamin, Firauni akasema mimi nitakuwa ndo bosi wake, mimi mkubwa kuliko huyo. Ana rabbukumul a'la, kama munaye nyinyi rabbun, basi mimi ni mkubwa zaidi kuliko huyo. Watamada fil jabaruti wa tughyani, muda wake wote alioishi alikuwa kang'ang'ania tabia yake ya ubabe na kuikana au kuikataa dini. Kaishi nje ya utaratibu wa itikadi sahihi ya kumwabudu Mola mmoja. Faqasamahu Allahu wa ahlahu bilgharaqi huwa wa qaumuhu alaqbat, Allah akamhukumu adhabu ya kufa kwa maji yeye na watu wake, yani yeye na serikali yake yote walizamishwa maji. Yeye na makibti wenziwe walihukumiwa kuangamizwa kwa kuzamishwa kwenye maji. Aya hizo zinasomeka: hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu alayata alkubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Watahaddathat sura, na pia imesimulia sura hii Firauna taghiya, habari ya Firauni ndio tumepita. Watahaddathat sura, na pia imesimulia sura hii an tughyani ahli Makkah, kuhusu kupotoka kwa watu wa Maka, watamarruduhum ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na jinsi walivyomshupalia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na kumfanyia jeuri. Wadhakaratuhum, sura hii aya zake zimewakumbusha Makureshi wa Maka biannahum adhafu min kathirin min makhluqati llahi. Aya za sura hii zimepeleka ujumbe kwa Makureshi wenyewe walikuwa wanajiona wababe, lakini aya za sura hii zimewaambia nyinyi ni watu dhaifu sana mkilinganishwa na viumbe wengi wa Allah aliyowaumba huko nyuma kabla yenu. Walikuwepo wababe, sio nyinyi, walikuwa ni wengi kwa idadi kuliko nyinyi. Kama ni mali, wao walikuwa wana mali sana kuliko nyinyi. Kama ni wingi wa idadi yao, population yao, au vizazi walivyozaa, wenzenu zamani walikuwa wanazaa watoto wengi kuliko mnavyozaa nyinyi. Lakini pamoja na wingi wao, nguvu zao za kiuchumi, za siasa, za kijeshi, ubabe uliopitiliza, Allah aliwaangamiza kwa adhabu ndogo ndogo tu ambazo hakuna ambaye alitegemea. Aya hizo zinasomeka: a antum ashaddu khalqan amisamau, hivi nyinyi watu wa Maka ndo mnajiona wababe sana katika viumbe wa Allah, mnajiona mko imara kweli kuliko mbingu. Banaha, hizo mbingu na ukubwa wake na ugumu wake, Allah ndiye aliyezijenga, ambaye nyinyi mnamkanusha. Rafaa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mataan lakum wa lian'amikum. Wa khutimat suratu lkarima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani wakti saa, kwa kutubainishia Wakati wa kiyama, lini kiyama kitakuja. Alladhi, kiyama ambacho istabadahu almushrikuna wa ankaruhu, washirikina wamesema ni jambo lisilowezekana na wakakataa kata kata kwamba kuna habari ya kiyama, watu waliokufa zamani watafufuliwa, waulizwe walichotenda, wahukumiwe. Kata kata washirikina wamekataa suala hilo, si kweli, ni uongo. Wakadhabu bihuduthihi, wakakanusha kutokea kwa tukio hilo, sema hili haliwezekani. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, Muhammad, watu wako wanakuuliza kuhusu kiyama kitakuja lini. Yani kwa kejeli na dharau, wakiwa wana uhakika jambo hilo analodai Muhammad ni uongo, haliwezekani. Lakini Allah akamwambia mtume wake, fima anta min dhikraha, wewe na jambo hili wapi na wapi? Kwa nini wakuulize wewe? Wewe inakuhusu nini kujua tarehe, saa, wakati wa kuja kiyama? Ila rabbika muntahaha, jambo hili ilmu yake imeishia kwa Mola wako peke yake, hakuna anayejua habari ya kiyama. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe umepewa kazi ya kuwatahadharisha wale ambao wanaliogopa hilo tukio, waambie lipo, watakaoamini watachukua tahadhari, wajitayarishe nalo. Kuogopa siku ya kiyama ni kujiandaa nayo, sije ikatokea we hujaandaa chochote, ndo kuogopa. Sio unaogopa ukae ndani ulie tu, hapana. Kuna mambo unatakiwa hapa ujiandae kwamba likitokea hilo tukio ukiwa na maandalizi, wewe utakuwa uko salama, huna matatizo. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni, watu waliokubali utawala wa Allah wakafuata taratibu zake, hakuna litakalowapa hofu wala litakalowahuzunisha. Kwa hiyo wewe Muhammad, kazi yako kama mtume, anta mundhiru man yakhshaha, wewe ni mtu wa kuwatahadharisha wafanye maandalizi wale watakaoliogopa tukio hilo. Kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, mfano wa watu siku likitokea tukio hilo, mfano wao utawahisi kama kwamba watahakikisha hawakukaa duniani isipokuwa sehemu ndogo ya siku moja. Aidha waliishi muda wa asubuhi au muda wa jioni kidogo, halafu dunia ikamalizika. Kwa muhtasari, maudhui zilizomo kwenye sura hii ndo hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Hizo aya tano ni viapo vitano, na viapo hivyo vyote Allah amewaapia malaika wa idara tofauti tofauti. Malaika hao wana majukumu tofauti tofauti. Katika nguzo za imani, kwenye mambo ambayo sisi tunapaswa kuyaamini hata kama hatuwezi kuyathibitisha, ni kwamba Allah katika viumbe wake kuna viumbe wanaitwa malaika, kawaumba. Nguzo za imani, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Ukiulizwa wewe muumini unaamini nini? Misingi ya imani yako ni nini? Ni kuamini kwamba ulimwengu una mwenyewe, yupo Allah, ndiye aliyetuumba na ndiye aliyeumba kila kitu ulimwenguni. Unamjua yupo, ukisema humjui yupo, ukimwamini yupo, usipomwamini yupo. Lakini mumin, hili ndo la kwanza, kuamini ulimwengu una mwenyewe. Hapa hujajileta mwenyewe, hujaustarehe tu. Yupo aliyekuleta, anakuhudumia, anakugharamia na anafuatilia mambo yako. La kwanza hilo.
La pili, uamini katika alivyoviumba kwenye ulimwengu huu. Kuna viumbe ambavyo hatuvioni, malaika ni viumbe wameumbwa kwa nuru, na ndiyo watendaji wa shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Malaika wamepangiwa majukumu mengi, mengine wanadili na sisi kuhusu riziki zetu, umri wetu na mambo mengine tofauti tofauti. Huamini kwamba hao viumbe wako, wewe unakuwa ni mtu mbaya, umekufuru. Lazima uamini kuna malaika. Jingine, uamini kwamba Allah ametengeneza nidhamu ya kutuletea muongozo wake. Vipi tuishi, katuletea muongozo kwa kupitia vitabu alivyowapa mitume wa kutubihi. Hatukuwachwa tutumie akili zetu za kuzaliwa na elimu zetu tunazosomeshana vyuo vikuu. Allah kaleta utaratibu wake, vipi wanadamu wanatakiwa waishi. Hujui huo utaratibu, ni hasara yako mwenyewe, wala humdhuru yoyote, unajidhuru mwenyewe. Allah ameleta vitabu vyenye mwongozo, chetu sisi kinaitwa Qur'ani, ndo hiki. Jingine, uamini rusuluhu, mitume wake. Hivi vitabu wamepewa watu kama sisi, ndo wanaitwa mitume. Mtume wetu sisi ni Muhammad, kitabu chake alichopewa ni Qur'ani. Musa kitabu alichopewa Taurati. Isa ni mtume, kitabu alichopewa kinaitwa Injil. Na mitume wote ambao ni mursalin walikuwa wana muongozo waliopewa wautumie kuwaongozea watu wao. Kwa hiyo kuamini mitume ni nguzo katika nguzo za imani. Na la tano, wa bil yaumil akhir, uamini kwamba hii dunia itaisha, utakuja na ulimwengu mwingine baada ya kumalizika dunia. Hiyo ndio inaitwa siku ya mwisho. Dunia Allah ameigawa kama ni siku mbili tu, ni leo na kesho. Kwa alivyosema sayalamuna ghadan, kama leo hawafahamu yote wanayoambiwa, yani kwenye umri wanaoishi hapa. Sayalamuna ghadan, kesho watajua baada ya kumaliza ulimwengu huu, ulimwengu ujao. Kwa hiyo maisha, wewe unaona umekaa sana hapa miaka 80, miaka 100, na huko nyuma watu waishaishi hapa mpaka miaka 1000 umri wa mtu, lakini wamemaliza muda washaondoka na kiama hakijafika. Sasa maisha ya hapa ni kama siku moja, ndo leo, na baada ya maisha haya ulimwengu huu kisha ndo inafunguliwa siku nyingine, ndo kesho. Kwa hiyo siku kikija kiama, watu wote hata hao walioishi miaka ya mwanzo, watu waliokuwa na umri wa miaka 1000 na zaidi, watasema hawakuishi duniani zaidi ya muda kidogo wa asubuhi au muda kidogo wa jioni. Kwa hiyo uamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia siku ya mwisho. Hiyo ni nguzo ya tano. Na nguzo ya sita katika nguzo za imani, wa bil qadari, ni kuamini qadari ya Allah, khairihi wa sharrihi. Qadari ina mambo mazuri na mabaya, kheri na shari. Qadari inakuwa ni some sort of automation. Mambo yote ya ulimwengu Allah baada ya kuyaumba kesha yaratibu, yanakuja tilqaiyan, automatically. Kwa hiyo hiyo ndo qadari ya Allah. Na qadari ya Allah ina mazuri na mabaya, matamu na machungu. Kwa hiyo yote yatatufika kwenye maisha haya ya majaribio, maisha ya mtihani. Leo unapatwa na la furaha unacheka, lakini kesho unapatwa na la huzuni unalia. Leo una afya mzima unajidai, kesho unapigwa magonjwa unanung'unika. Leo una mapesa kede kede unafanya kibri. Mwingine kabla hujafa Allah anakupa mtihani wa kukufilisi, unabaki omba omba. Muda wa kuishi bado upo, unafika kuomba omba. Dunia ndio iko hivyo, ina mazuri na mabaya. Yote haya uamini Allah ndo aloyaratibu. Kwa hiyo ukijisikia leo unacho, uwe na tahadhari ya siku ambayo Allah atakunyang'anya uwe huna. Sasa unamkejeli maskini, bwana usiongee na watu maskini bwana.
Achana naye. Kuna siku Allah anaweza akakufanya wewe masikini kuliko yule, ukatoka wewe ukaenda kwake kuomba. Ndo dunia ilivyo. Uamini kwamba Allah kaweka mambo yake hapa yanaenda kama alivyoratibu, mazuri na mabaya yapo hapa hapa, na sisi ndo wahusika na sisi ndio walengwa. Kwa hiyo hapa kaapia malaika ni viumbe katika viumbe wake, na malaika wameumbwa kwa nuru kama mwenyewe alivyosema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Tumewaumba wanadamu kutokana na mchanga uliochaguliwa, udongo, aina fulani fulani za udongo zimechanganywa. We created mankind from the selected samples of sand. Waljanna khalaqnahu min qablu, na jini au majini tumewaumba kabla ya wanadamu. Majini waliumbwa mwanzo kuliko sisi, sisi ndo watiro kuja duniani. Majini tuliwaumba kabla ya wanadamu. Min nari samum, material iliyotumika kuwaumbia majini ni fire flame, ndimi za moto. Uamini kwamba kuna viumbe hawa. Ameumba malaika kwa nuru, akaumba majini kwa moto, akaumba na wanadamu na wanyama wote kutokana na udongo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna viumbe wanaitwa malaika. Tukiwa ni waumini, hilo lazima liwemo katika mambo ambayo sisi tunapaswa kuyaamini. Wanaziati gharqa, ninawaapia malaika wenye kutoa roho za watu wabaya kwa nguvu bila ya huruma. Wanashitati nashta, na ninawaapia malaika wenye kutoa roho za watu wema kwa upole, kwa utaratibu. Tafsiri ya aya ni kwamba wanaziati gharqa maanahu uqsimu bilmalaikati allati, ninawaapia malaika ambao tanziu arwaha alkuffari naz'an anifan balighan aqsa alghaya. Hawa ni malaika wa idara maalum. Hawa wanapambanishwa na watu wababe, wale wenye kibri, wakorofi. Kwa hiyo wameumbiwa malaika wa kuchukua roho zao, wakapewa tabia za ukorofi ukorofi vile vile. Yaani huyu mbabe asifanyiwe huruma, afanyiwe ubabe mpaka wakati wake wa kufa. Kwa hiyo Allah anawaapia hao malaika ambao ni maalumu, tanzi wa arwaha alkufari, wanakuwa wanazikwapua roho za makafiri naz'an baligha alghaya, ukwapuaji uliopitiliza mpaka, wanavuta tu, maumivu yanakuwa makubwa. Fi shiddatin wal usri, fi shiddati wal usri, yani wamepitiliza kiwango cha nguvu na uzito, yani wanakupa tabu wanapochukua ile roho. Maana na wewe mwenyewe ulikuwa ni mtu wa tabu, msumbufu wakati ulipokuwa uhai mzima, unajidai. Kwa hiyo wakati ukiisha, na wewe unarudi kwa bwana wako vibaya vile vile, kwa sababu wewe umeishi vibaya. Kama utakachokopesha ndicho utakacholipwa. Mtu huwa ana enjoy pengine hobi yake kuua wenziwe tu. Inawezekana kaajiriwa kazi, hiyo ndo kazi yake, muuaji. Sasa na siku ya kufa yeye huwa anaonjeshwa machungu ya kufa, kisha waonjesha wenziwe na yeye ataonjeshwa.
Aliambiwa awe mtiifu kwa bwana wake aliyemleta na anamhudumia, hakumtambua, kamuasi. Kwa hiyo siku akimaliza muda akiondoka, anaonjeshwa na yeye ghadhabu za yule ambaye hakumjua, hakumtambua. Kwa hiyo malaika wanaochukua roho za watu wasiokuwa na imani wameandaliwa maandalizi maalum. Ukiita kikosi maalum hujakosea. Katika vikosi maalum. Wanashitati nashta, na hawa ni malaika vile vile. Naziati ni malaika na nashitati ni malaika, lakini annashitati nashta ni malaika wanaochukua roho za watu, lakini kwa utaratibu. Ai, maana yake wa uqsimu bil malaikati allati, na ninawaapia malaika ambao tanzi'u arwaha almu'minina, wanazivua roho za waumini bisuhulatin wa yusri, taratibu na kwa upole na wepesi. Kuna hadithu al-Qudusi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasiyokuwa Qur'ani. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, man ada li waliya faqad adhantuhu bil harbi. Katika waja wake Allah, yani sisi binadamu, kuna aadau na auliya. Wako waja wake kawaumba, lakini ni maadui zake, wameishi maisha ya uadui, hawaelewani naye. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nnari fahum yuzaun, siku watakapokuja kukusanywa maadui wa Allah na wanajumuishwa kwenye vikosi vyao vyenye sifa zinazofanana. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Kwa hiyo kuna katika sisi binadamu auliyaullah, vipenzi vya Allah, yani Allah anawapenda kwa sababu wao wanampenda. Obviously ukijipendekeza utapendwa. Sasa kuna auliyaullah, waja ambao Allah anawapenda, kawakubali, wanamtambua, wanamheshimu na wanamtii. Lakini kinyume chake kuna wengine ni maadui zake, hawamtambui, wanamdharau, wanamwasi na wakati mwingine hata kumtukana. Kaumba, lakini kaumba maadui, na wengine wanakuwa ni mawalii wema, vipenzi. Kasema katika suratu An-Nahl aya 4, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ameumba mwanadamu kutokana na manii tu, yani hapa kutumika material ghali sana inayomfanya awe na kiburi au ajisikie ana bei. Kaumbwa kwa manii tu, maji machafu, maun mahinu. Lakini akishakuwa mtu, fa idha huwa khasimun mubin, anabadilika binadamu, anakuwa ni mgomvi wa wazi wazi. Khasimu man yati bil khusuma, anamkabili Mola wake kwa ugomvi, fanya sifanyi, acha hicho sitaki, nitafanya. Faida yako iko hapa, usinizingue, mimi sioni hiyo faida. Hii ni hasara yako, achana na mimi. Kwa lugha ya vitendo, binadamu anamwambia Mola wake maneno magumu. Kwa hiyo anakuwa ni adui, haambiliki, hashauriki, haamrishiki, yeye ndo yeye tu. Lakini katokana na manii na kaja duniani, hana akili, hana mali, hana elimu, hana uwezo, hana chochote. Akishapata vitu fulani fulani ambavyo huwa kapewa, hakuja navyo, kapewa, yule anayempa hamtambui.
Sasa Allah akasema maneno hayo kwenye hadithi al-Qudsi katika waja wake hawa watahiniwa binadamu na majini, anawaambia man ada li waliya, yoyote kati yenu atakayemfanyia uadui mpenzi wangu, mja wangu kanikubali, ananitii, halafu wewe usiyenikubali ukamfanyia uadui, faqad adhantuhu bilharbi, huyu anayemfanyia uadui mtu aliyenikubali nimetangaza naye vita. Yani Allah anatangaza vita na maadui zake katika viumbe wake. Na vita hivi ni kwamba yeye huwezi kumfikishia dhara Allah, huwezi kumdhuru, lakini ukimdhuru mtu aliyekubaliana na yeye ndo sawa sawa na umeingia kwenye 18 zake. Anasema hapo anatangaza vita na wewe. Man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yoyote anayemfanyia uadui mja wangu anayenikubali, anayenipenda, natangaza naye vita. Wama taqarraba ilayya abdun bishay'in ana uhibbu, na mja wangu hatapatapo kufanya jambo ambalo ninalipenda mno, hatojikurubisha kwangu mja wangu kwa jambo ninalolipenda mno, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko lile ambalo mimi nimemfaradhishia. Yani binadamu akitaka kupata radhi ya Allah, kujikurubisha kwa Allah, ajue kwamba kuna mambo nimewajibishiwa, ni wajibu wangu kuyatekeleza. Kwa hiyo yeye akawa anatekeleza faradhi alizopewa, akitekeleza majukumu aliyoamrishwa, kaacha aliyokatazwa, huwa anajikurubisha mja kwa Mola wake mlezi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, na hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa amali za ziada, baada hizo za faradhi za wajibu, akajituma kufanya na zile nyongeza za sunna. Hata uhibbahu, hatoacha kufanya mambo ya ziada ya sunna, ila itafikia kiwango mimi nimpende. Ukitekeleza faradhi, umekaa kwenye majukumu yako tu ya kawaida, umejikurubisha kwa Mola wako, unakaguliwa, uko sawa. Ukifanya na ya ziada ya sunna, unatengeneza mapenzi. Sasa Allah sasa anazidi kukupenda, wajibu unafanya na ziada. Ingekuwa ni mwajiriwa, tungesema unatekeleza majukumu yako ya kawaida kwa masharti ya ajira, alafu unafanya na overtime. Si unaona kama ukifanya overtime kuna allowance fulani unapata. Kwa hiyo kuna mambo ya faradhi tumefaradhishiwa, ukiyatekeleza unakuwa umejiweka sawa, umejiweka mahala pa kukubalika na Mola wako mlezi. Huyu jamaa muwajibikaji, anafanya vizuri majukumu yake. Lakini ukifanya na ya sunna, hapa unatengeneza mapenzi. Allah anafikia wakati anakupenda. Fa idha ahbabtuhu, basi mja wangu ikifikia kiwango nikawa nimempenda, kuntu lahu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndo ninakuwa sikio lake analosikia, analosikilia. Yani kutakuwa kuna mambo yanasemwa dhidi yako, wewe hujayasikia wala huwajui wasemaji wanakusema vipi. Allah yeye ndo anakuwa msikiaji wa kwanza na anachukua hatua kabla ya wewe kujua kwamba jamaa wamenisengenya au wamenitengenezea mizengwe, wananibunia njama. Yeye Allah anasikia kabla wewe hujasikia, kwa sababu uko chini ya dhamana yake, tena anakupenda. Yeye ndo anakuwa sikio lako la kusikilia, bimaana yale ambayo ulipaswa uyasikie anayasikia yeye kwa niaba yako. Kama kuna mambo ulipaswa uyachukulie hatua au tahadhari, yeye anafanya kabla ya wewe, kwa sababu ya mapenzi. Ulijipendekeza na yeye kakupenda. Wa kuntu lahu basarahu alladhi yabsiru bihi, na mimi ndiye ninayekuwa jicho lake ambalo anaonea.
Kama kuna mambo yako dhidi yako ulipaswa uyaone kabla hujayaona. Maana wapangaji wenye uhasama na wewe wanakuwa wako makini, watakupangia mambo kwa siri, uje ushtukizie tu washakudhuru kabla wewe hujaona. Allah yeye akiwa ndo jicho lako wewe la kutazamia, keshaona, na akiona anaanza kureact kabla ya wewe. Sasa so, tunasema yule imam mchawi sana, wa wapi? Kwani yule wa Bumbwini? Usimtafutie kwao. Huyu yuko karibu sana na Mola wake, na Mola wake kachukua dhamana ya kumlinda. Utaroga sana, marogo yako uone hayafanyi kazi, usingizie jamaa mchawi sana, kumbe sio mchawi. Kuroga kwako huwezi kumroga aliyeumiliki ulimwengu na vitu vyake. Kapangua hicho ulichofanya, hakiwezi kufanya kazi. Sasa uchawi haudhuru mpaka kwa idhini ya Allah. Sasa yeye ndo authorizer, hawezi kuauthorize vitu kama hivyo kwa wapenzi wake. Anawalinda mwenyewe kwa namna anayotaka kuwalinda. Makubwa unapanga, lakini yeye Allah ana uwezo wa kuyapunguza nguvu au kuyafubaza kabisa. Wa kuntu yadahu allati yabtishu biha, na mimi mtu nikimpenda ndo ninakuwa mkono wake wa kupambania. Kama ungelijua unafanyiwa uadui na ukataka kujitetea, basi Allah ndo anakuwa mtetezi wako kabla wewe mwenyewe hujajitetea. Wa kuntu rijlahu allati yamshi biha, na mimi ndo nitakuwa mguu wake ambao anatembelea. Yani we kila sekta Allah anakava hiyo, ikiwa una maelewano naye vizuri. Lakini jengine la mwisho linalooana na aya tunayoisoma kwenye hadithi hiyo, Allah anasema wama taraddadtu bi shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi abdi almu'min, na mimi Mola wenu sijapatapo kutaraddadi kwenye mambo ninayoyafanya mimi. Kutaraddadi maana yake ni kufanya ukasita, kufanya ukaacha, kama unataka kughairi vile, alafu unaendelea, hiyo ndo taraddud. Wama taraddadtu, mimi Mola wenu sijapatapo kutaraddadi bishaiin, kwenye kitu chochote kile, ana failu, ambacho mimi huwa nafanya, sina kigugumizi mimi, nikifanya nafanya tu. Sijapatapo kusitasita kwenye ninayoyafanya, taraddudi an nafsi abdi almu'min, kama ninavyositasita wakati wa kuichukua roho ya mja wangu mu'min. Mu'min aliyejituma, katekeleza faradhi, kafanya sunna, ananipenda, ananiheshimu. Wakati wa kuchukua roho yake ninakuwa naichukua taratibu sana, vuta kidogo, alafu acha apumzike, ondoa taratibu, alafu acha arelax. Kwa nini anafanya hivyo? Anasema sababu, the reason behind, yakrahu almauta, najua mja wangu anachukia mauti, mauti yanauma. Wa ana akrahu masaatahu, na mimi huwa sipendi mja wangu aliyejitahidi kufanya vizuri kumtilifu. Mauti yanauma, muumba ndo kaumba yeye. Sote sisi hutufikia maisha ya kuoa tukaoa, na kila anayeoa huwa anapenda apate mtoto, kike kiume. Wake zetu kama mmekaa miaka miwili mitatu hajapata mtoto, anaanza kukulalamikia wewe mume, nakwambia mimi mwenyewe naona haya, wenzangu waliolewa juzi kila mtu keshazaa, mie nimeolewa mwaka wa 6 sijapata mtoto. Sasa mimi ndo ninotia mtoto, mke wangu tustahamili. Unaona? Anafikia pahala anaona shida, anaona aibu, anaona haya kwa wenzake. Akiulizwa una watoto wangapi, kakutana na classmate wake, sijapata mtoto, anajibu kwa shida, anaona tabu. Lakini angalia siku ya kumpata huyo mtoto, machungu yake, kelele zake, ukimkuta leba huko utasema huyu akitoka hapa hendi kutoa tena, huyu hakubali maisha yake. Lakini akeshapoa kama kazi. Sasa Allah mwenyewe mwenye uwezo Alikuwa anaweza kumfanya mtu kama raha anayoipata wakati wa kumtafuta mtoto, basi na kumzaa azae kwa raha vile vile. Alikuwa ana uwezo wa kufanya hivyo, atengeneze mazingira kwamba yule mtoto akitoka mtu ajisikie raha, lakini pale katengeneza maumivu na uchungu. Na kutoka roho ni hivyo hivyo, ikitiwa roho hakuna maumivu yoyote, lakini ikitolewa inatolewa kwa uchungu. Ila tu mwenyewe anasema kuna wengine anawapunguzia uchungu na kuna wengine anawaongezea uchungu kutokana na wenyewe walivyoishi. Kwa hiyo idara tofauti. Wanaziati ni malaika ambao wote wako chini ya malakul mauti, ndo bosi wao, lakini ni wizara kubwa, ina idara nyingi kama wizara ya afya, lakini ina idara nyingi. Kwa hiyo wote wako kwenye wizara moja, waziri wao ni malakul mauti au tunavyomwita Israeli, lakini kuna idara nyingi na majukumu tofauti kila idara imepewa. Wanaziati gharqa, maanahu, maana yake uqsimu bil malaikati, ninawaapia malaika allati, ambao tanziu arwaha alkufari, huwa wanazitoa roho za makafiri, nazan, kwa nguvu, kwa kuzikwapua tu, balighan aqsa alghaya fi shiddati wal usri, wanafikia climax, upeo wa juu kabisa wa kutumia nguvu na kutoa kwa tabu, kwa hasira, uzito unakuwa mkubwa. Wanashitati nashta, hii ni idara nyingine ya malaika ambao nashitati nashta, maana yake wa uqsimu bil malaikati, na ninawaapia malaika allati, malaika ambao tanziu arwaha almu'minin, huwa wanatoa roho za waumini bisuhulatin wa yusrin, kwa utaratibu na wepesi. Watasilaha sallan raqiqan, halafu wanaziondoa taratibu. Umewahi kubandika plasta ile ya kidonda kwenye ngozi ambayo ina manyoya hivi, malaika malaika hayo, halafu unaonaje uambiwe toa plasta tutie dawa, gundi limeshika nywele, alafu aje mtu akamate na mkasi avute, mwingine anakwambia hebu tia mafuta kidogo ya nazi au tui, lile tui kidogo linalainisha lile gundi, alafu kuvuta inavuta taratibu taratibu taratibu. Unaonaje tofauti ya kuja tu mtu na ubabe wake kashika kwa mkasi vyu kavuta, na mwingine anakuonea huruma. Au wengine zamani tulikuwa tunatahiriwa, si kwa daktari, watu 10, 15 mmepigiwa kambi vijijini huko, tumetahiriwa hivi. Sasa siku ya kuja kufungwa dawa, mwanangu, mmetahiriwa kienyeji yenyeji tu, aje mtu muhuni kakamata ile kavuta, gozi inatoka na manyamanyama hivi. Lakini mwingine huambia hebu chemsheni maji ya moto, anachemsha maji ya moto, tia na dawa hii kidogo, inatiwa ile dawa, zirowekeni hizo ndude, zinarowekwa, halafu zenyewe zinaachana, kama zilikuwa zimeng'ang'ana zinaachana, anafungua ile gozi kidogo kidogo, taratibu. Kuna tofauti ya mtu anayekuja na haraka zake kwa pua tu, madamu yanatoka, halafu anasugua sugua, anakuzidishia uchungu, na huyu ambaye anachukua hizi hatua za awali, tia tui, tia maji ya moto ya uvuguvugu, fanya hivi. Huyu analainisha, anatengeneza mazingira ya kupunguza machungu. Mwingine mbabe, hana huruma, yeye anakuja tu, ondoa, sugua, safisha kidonda, nataka kiwe safi. Tofauti. Kwa hiyo na kuchukuliwa roho kuko hivyo hivyo.
Idara ya pili ni malaika wanachukua roho taratibu kwa upole. Qala Ibn Mas'ud, amesema mwanawachuoni sahaba huyu Ibn Mas'ud alipotafsiri aya hizi kasema hivi: inna malakal mauti, hakika ya malaika aliyewakilishwa kutuchukua roho, malaika wa mauti, wa awanuhu, na wale wasaidizi wake. Nimetoa mfano huyu malakul mauti ni kama waziri, ana wizara. Sio kila anayekufa huja kuchukua yeye mwenyewe roho, ana watendaji wengi tu. Sasa malaika wa mauti na watendaji wake, yanziuna ruha alkufari, hawa waliowakilishwa kuchukua roho za makafiri huwa wanazikwapua roho za makafiri, kama yunzau as-sufud. Sheikhul Hadid, as-sufud manake ni kama wahunzi wanavyokisafisha chuma kilichokuwa na kutu nyingi. Unaweza akachukua kile kiriba chake, chuma kikawekwa kwenye moto mpaka kikawa chekundu, akigonga gonga kwa nyundo lake lile, dan dan dan, kutu zote zinatoka, kinapatikana chuma safi. Unaziona hizo process, tia moto mpaka chuma kiwe chekundu, gonga sana, kile ule ubovu ubovu wa nje unatoka, kinabaki chuma chake safi, mwenyewe anakiprocess anavyotaka. Na hii anasema alkathiru shubi min alwasfi almutabattil, chuma chenye kutu nyingi kinasafishwa kwa mbinu ya kutia moto kisha kigongwe. Kilikuwa kinataka nyingi juu yake, lakini tunataka chuma safi. Process zinakuwa ngumu. Fatakhruju nafsul kafir, kwa hivyo huwa inatoka roho ya mtu kafiri, kalghariqi fil mai, kwa mfano kama mtu anayezama kwenye maji. Kifo cha kufa maji ni kigumu mno. Kufa mtu kwa kuzama anapata tabu sana mtu, kifo kama kile. Wayunzau ruhu lmumin, lakini roho ya mumin huwa inatolewa birifqin walinin, kwa utaratibu, kwa urafiki na ulaini. Ndio kama mifano niliyotoa. Wayakbiduha kama yanshitu liqal min yadi albairi, malaika hawa wanaochukua roho za watu wema huwa wanazifungua taratibu kama inavyofunguliwa kamba iliyokuwa imefungwa mguuni kwa ngamia. Anachukua sehemu ya fundo, anavuta kidogo kidogo, ngamia wala haisi maumivu mpaka kamba inatoka. Lakini kafiri roho yake ikichukuliwa, yani inampa maumivu mno, anaumwa. Mumin panatengenezwa mazingira ya kumsaidia kupunguza maumivu. Qala Ibn Kathir, hayo maneno ya juu yalikuwa ni ya Ibn Mas'ud. Ibn Kathiri naye amesema alipotafsiri aya hizi, aqsama subhanahu bil malaikati, Allah amewaapia malaika, hina tanziu arwaha bani Adam, pale wanapokuwa wanazitoa roho za wanadamu waliomaliza muda wao wa kuishi. Malaika wote wameapiwa, lakini ndo wako idara mbili. Kuna wanaochukua roho za watu wababe makafiri, na kuna wanaochukua roho za watu wema waumini. Amewaapia Allah wote hao. Faminhum, katika malaika wanaochukua roho, man tu'khadhu ruhahu bi'usrin, katika wanadamu wanaokufa waliomaliza muda wao kuishi. Faminhum man tu'khadhu ruhuhu, wako wanadamu ambao roho zao huchukuliwa bi'usrin, kwa nguvu, kwa uzito. Fataghriqu fi naz'iha, hutumika nguvu mpaka zile roho zikachanika katika kuvuliwa kwake. Yani tuseme mfano kama ngozi vile ya mnyama tunayechinja kwa ajili ya kitoweo, si tunachuna ngozi yake ya nje, Sasa wengine wataalamu wenye kazi yao na kuchunia mbuzi watano sita kwa dakika chache tu. Mwenyewe anajua sehemu zake za kuifungua ile ngozi, kata hapa, penya hapa, akatia ngumi, limevuka. Ikifika sehemu nyingine anavuta kwa chini, hii inatoka. Sasa imagine ungekuwa wewe pale, inakuwaje? Lakini mwingine anachukua muda mrefu kuchuna, anataka kwanza ngozi isipasuke, anaihitaji kwa matumizi mengine. Tena watu wa zamani walikuwa mabingwa, kwa sababu ile ngozi ina matumizi mengi, mojawapo ilikuwa ni chombo cha kuchukulia maji. Kwa hiyo anachunwa mnyama, ngozi haipasuliwi, itoke kama ilivyo. Sehemu zile za mikono na za miguu zinafungwa vizuri, lile bodi lile, ngozi yote ile kwa ujumla inakuwa iko salama, haina mpasuko. Inafanyiwa treatment, yani inaitwa dibaghi, halafu inakaushwa, inakuwa safi, inakuwa chombo cha kubebea maji. Mtu anajaza maji mle, anabeba mgongoni, kama mtu jeshi aliojenga alobeba peki yake na maji kachukua, anaenda naye. Juu huku shingoni kumetengenezwa kizibo vizuri, mkiani kule kumezibwa vizuri, ngozi nzima inachunwa bila ya kuiathiri. Lakini mwingine roho yake inachukuliwa mpaka inapapuka papuka, kwa sababu ni kukwapua kwapua tu. Mwingine inachukuliwa taratibu, haathiriki yeye, kapunguziwa maumivu na roho yake inatoka ikiwa salama. Ibn Kathir ndo anasema hivyo, aksama subhanahu bil malaikati, Allah amewaapia malaika, hina tanzi'u arwaha bani adam, pale wanapozitoa roho za wanadamu. Faminhum, miongoni mwa hao binadamu, man tukhadhu ruhuhu biusrin, wako ambao roho zao huchukuliwa kwa nguvu, kwa uzito. Fataghriqu fi nazaiha, huwa zinachanika wakati wa kuzikwapua. Wa minhum, na miongoni mwa hao binadamu, man tukhadhu ruhuhu, kuna mtu ambaye huchukuliwa roho yake bisuhulatin, kwa utaratibu, pole pole, wa kaannama halathu min nashtin, utafikiri ilikuwa imekalishwa mahala kwa gundi alafu ikatolewa kwa utaratibu bila kule kupatikana athari ya maumivu au kuathirika roho yenyewe wakati ikichukuliwa. Kwa hiyo naziati wanashitati ni aina za malaika, idara za malaika, wote ni wachukuaji roho, lakini wana namna mbalimbali za utendaji. Method of implementation inatofautiana. Wanaochukua roho za mtu mbaya ni tofauti na wanaochukua roho za watu wema. Wasabihati sabha, na hawa pia ni malaika. Asabihati inatokana na neno asabhu. Asabhu ni kuogelea, kama vile mtu kuogelea kwenye maji. Wanaitwa sabihati, ai maana yake wa uqsimu bil malaikati, na ninawaapia malaika, allati, malaika ambao tanzilu bi amri llahi wa wahyihi, huwa wanashuka na maagizo ya Allah. Wamepewa maagizo mbinguni waje wayatekeleze hapa ardhini. Minasamai, wanatoka na maagizo hayo kutoka mbinguni. Kalladhi yasbahu fil mai, mwendo wanaoutumia kutoka mbinguni kuja hapa ardhini ni kama vile mtu anayeogelea kwenye maji. Malaika wanambawa, wanaruka. Kwa hiyo wanaweza wakatoka hapa wakaenda wanakoenda kwa muda mchache sana, na wanaweza kutoka huko wakaja hapa kutekeleza agizo kwa muda mchache sana. Mwendo wanaoenda umefananishwa na wale wanaoogelea kwenye maji, wao wanaelea angani, wakaitwa sabihati sabha. Musriina, wanatumia mwendo mkubwa, spidi kali, litanfidhi amri llahi, ili wawahi kwa wakati mwafaka walioagizwa kutekeleza maagizo ya Allah. Hao ndo sabihati.
Wanakuja hapa spidi kabisa, na wakiondoka hapa wanaenda spidi, muda mfupi wanatumia. Sisi kama binadamu muda wanaotumia wao tungelitumia miaka 1000 kutoka hapa mpaka kufika Baitul Maamur, tungetumia miaka 1000 kufika huko, lakini wao wanakuja ndani ya muda mfupi tu, second kadhaa tu wameshafika, wanatembea spidi kubwa. Fasabiqati sabqa, na hawa pia ni malaika. Asabiqati ni kutokana na neno almusabaqa. Musabaqa ni mashindano kama yale ya riadha ya mbio 100 meters, wanajipanga hapo mstari, anatafutwa atakayefika mfundani mwanzo, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ule ndo musabaka. Sasa hawa wameitwa hivi asabiqati, ai maana yake almalaikatu allati, hawa ni malaika ambao tasbiqu bi arwahi almu'minina ila aljanna, mwendo wanaotoka na hizo roho za waumini hapa duniani kuzipeleka mahala maalum peponi, ni kama wanaoshindana, kama wanaambiwa atakayefika mwanzo atapata zawadi. Ndio maana wakaitwa sabiqat, wanaenda mwendo mkubwa kama wanaoshindana. Falmudabbirati amra, na hawa pia ni malaika, ni idara ya malaika. Almudabbirati, atadabbur maana yake ni kupanga, tadbiri, tadbiri ni kupanga. Kwa hiyo inaitwa almudabbirati, hawa ni wapangaji, planners. Hawa ni watu wa planning. Hawaplani kwa akili zao, wanapewa majukumu na wao wanayafanyia kazi. Wameitwa almudabbirati amra, wapangaji wa mambo. Ai maana yake almalaikatu, hawa ni malaika pia. Tudabbiru shuuna alkauni biamrihi taala, huwa wanapanga mambo mbalimbali yanayopaswa kutendeka hapa ulimwenguni kwa amri ya Allah subhanahu wa taala. Tukiona mvua zinanyesha kwa wakati, ardhi inazalisha, inaotesha miti na mimea, mambo mengine ya maisha ya viumbe baharini na nchi kavu na vitu vingine viko katika utaratibu, mpango maalumu, resho ya kuzaliana kwao, wengine wanawategemea wengine, wengine wanaliwa na haweshi, na wengine walaji wa wengine hawazidi. Ni mipango maalum kwa mahesabu sahihi Allah anafanya kwa uwezo wake. Kwa hiyo malaika wako wanaosimamia mambo kama hayo. Almudabbiratu amra, almalaikatu, hawa ni malaika. Tudabbiru shuuna alkauni, wanapangilia na kusimamia mambo ya ulimwengu huu biamrihi taala, kwa amri yake Allah mtukufu. Fi riyahi, kama wanaopeleka upepo unavuma kutoka hapa kwenda kule, na manufaa yanayopatikana kutokana na upepo, wasimamiaji wa hayo ni malaika. Miti kuzaa kwa wind pollination, cross pollination, self pollination. Sisi tunaita tu hayo majina yetu ya maabara ya vyuo vikuu, lakini hayo ni mambo ya kimaumbile, Allah mwenyewe ndo anayosimamia, na kuna viumbe maalum kawaumba kuendesha na kusimamia mambo hayo. Kwa hiyo kuna malaika ambao wanaendesha pepo, kuvuma kwa upepo ni dhamana ya malaika maalum. Wala amtari, kunyesha kwa mvua ni dhamana ya malaika maalum. Wala arzaki, kutuletea riziki, nyie mnalima mihogo, mpunga, mashelisheli na vitu vingine, ni mipango ya Allah, malaika wanafanya kazi hizo. Alafu sisi tunahudumiwa, lakini hatuna shukurani wala hatujui kuwa tumehudumiwa. Yaani kwamba wewe umekwenda kuburuga shamba ukafukia mbegu yako ya mpunga, alafu unarudi nyumbani, ule mpunga uliofukia pale ardhini, process inayofanyika mpaka ukaota mizizi ukachipua vijani na nini, hufanyi kazi yoyote. Panafanyika kazi saa 24 pale. Ukija baada ya wiki unacheka, mpunga wangu umekubali kweli kweli, uko vizuri mpunga wangu, unasema. Uliyemtuma kazi pale ardhini inafanyika saa 24, humuelewi, unajisifu mwenyewe, unaagiza biashara ambayo huna dhamana nayo, pengine wafugaji, letee vifaranga 1000, 2000.
Biashara ya roho. Halafu mwenyewe ndo unajiona bingwa, wamekuwa vizuri, hawajafa wengi. Mwenzio anatia 1000 anabakishiwa 50. Unaona bwana, au 20. Utamcheka, unamuona mpumbavu. Haya mambo yuko mpangaji wake. Je, yule ambaye humpa mwingine, mwingine akamnyima, mwingine humzidishia, mwingine akampunguzia. Hatuelewi kwamba ulimwengu una mwenyewe na kila kitu kiko kwenye mpango kazi. Kwa hiyo kuna viumbe ambao Allah akawawakilisha kufanya mambo mbalimbali yanayohusu maisha kwa ujumla wake ya viumbe wote, sio binadamu peke yao. Kwa hiyo wako malaika wanaodili na riziki za viumbe, binadamu na wasiokuwa binadamu. Wal amari, na wako malaika waliowakilishwa kupanga mambo ya muda wa kuishi. Kila mtu tumboni kwa mama yake anaandikiwa umri wake. Huyu ataishi muda fulani, andika hiyo, ataishi muda fulani. Muandikie riziki zake, atakula tani ngapi za mpunga kwa muda atakaoishi. Muandikie maji lita ngapi atakunywa kwa muda wake. Ikisha hisabu ulioandikiwa, huongezi tatone. Watakutilia watu, yanatoka upande wa pili, hujafa. Wanasema maji haendi leo ya tatu ishakuisha riziki yako. Kwa hiyo ni malaika wamepangwa kusimamia mambo kama haya. Wa ghairi dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa hayo, min shuuni dunia, katika mambo ya dunia. Allah ana mifumo yake na kuna viumbe anaowatumia kuisimamia mifumo hiyo. Aqsama subhanahu, Allah ameapa bihadhihi al-asnafi al-khamsati, kuziapia aina hizi tano za malaika, ala anna alqiyamata haqqun. Hikma ya kuwapia viapo hivi, jawabu ya viapo hivi haikuandikwa, lakini anamaanisha kiama kipo, mkiamini kipo, msipoamini kipo, mkijiandaa kipo, hata msipojiandaa haipotelea mbali kipo. Yani wewe ukikosa maandalizi unajihini mwenyewe, lakini kiama kipo na wewe ndo muhusika. Ukiamua kujitengenezea nafasi nzuri ni wewe mwenyewe tu. Ukisema si kweli tunadanganyana, basi wewe potezea hivyo hivyo, usubiri mpaka kifike uone hali itakavyokuwa. Viapo vyote hivi Allah ameapa kuthibitisha anna alqiyamata haqqun, wallahi kiama kipo, ni jambo la haki, kitatokea. Wa jawabu alqasam, jawabu ya viapo hivi mahdhufun, kimaandishi haipo. Kuna sura nyingine Allah huapa alafu akaliweka aliloliapia baada ya viapo. Hapa kaapa hakuweka kilichoapiwa, ndo maana ya mahdhufun. Kimaandishi jawabu alqasam haipo, lakini kwa mujibu wa siyaki ya aya ipo kwa makadirio. Takdiruhu, jawabu ya kiapo tunakadiria, Allah anaapa kuthibitisha hili, latubathunna wala tuhasabunna, wallahi mtafufuliwa baada ya kifo na mtahesabiwa kwa mlioyafanya hapa duniani. Hiyo ndo jawabu alqasam, lakini haipo kwa maandishi. Waqad dalla alayhi qawluhu, dalili inayotuonyesha kwamba hii ndo maana ya viapo, ndiyo jawabu ya viapo, ni kauli aliyoisema Allah baada ya hivyo viapo vyenyewe. Kasema yauma tarjufu radifa tatba'uha radifa qulubun yawmaidhin wajifa absaruha khashi'a ila akhiri alhadith. Kutokana na muda inshallah hatuendi huko, hiyo itakuja kuwa ni darsa inayofuata. Leo tumesoma hivyo viapo tu na inatosha, muda wetu si rafiki, isha tayari. Narudia tena hapo tuliposoma mara moja au mbili tuweze kuhifadhi maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanaziati gharqa, ninawaapia malaika wenye kutoa roho za watu wabaya kwa nguvu. Wanashitati nashta, na ninawaapia malaika wenye kutoa roho za watu wema kwa upole taratibu. Wasabihati sabha, na ninawaapia malaika wale wanaopanda na kushuka kutimiza majukumu waliopangiwa, kama wanaogelea kwenye anga wakati wa kuja na wakati wa kurudi.
Fasabiqati sabqa, na ninawaapia malaika wanaosafiri kama wanashindana, kuja hapa wakatekeleza walilotumwa, alafu wakarudi kwenda kukamilisha majukumu yao kama wanashindana. Falmudabbirati amra, basi ninawaapia pia malaika wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia mipango mbalimbali ya Allah yanayohusu maisha ya viumbe katika ardhi hii. Sisi ni viumbe na malaika viumbe, lakini sisi tuna majukumu yetu na wao wana majukumu yao. Sisi tunazaliana, tunamiliki hichi, tunafanya hivi. Malaika hawazaliani, hawali, hawanywi, hawana matamanio. Allah huwaumba hivi hivi tu. Kwa hiyo wao kazi zao ni za usimamiaji na utendaji zaidi. Sisi taklifu tulizopewa zinaambatana na mfumo wetu wa maisha na ni mtihani kwetu ambao tutakuja kuulizwa. Tumetengewa siku ya kuja kupewa jawabu ya mtihani wetu, aidha tutafaulu au tutafeli mtihani. Kwa hiyo malaika wana majukumu yao na sisi tuna majukumu yetu ya kiutendaji, lakini kila mmoja kwenye majukumu yake kaambiwa hatima, kinachojiri baada ya hapa ni hichi na hichi na hichi. Wanaziati gharqa, ninawaapia malaika wenye kutoa roho kwa nguvu, na roho zinazotolewa kwa nguvu ni roho za watu wabaya. Wanashitati nashta, ninawaapia malaika wanaotoa roho kwa upole, na roho zinazotolewa kwa upole ni roho za watu wema wa kheri. Allah atujalie na sisi tuwe wema, tujue malengo na makusudio, tufanye itakiwavyo sisi na vizazi vyetu. Wasabihati sabha, na ninawaapia malaika wanaoogelea muogeleo, yani movement yao ya kuja na kurudi kama wanaogelea vile. Fasabiqati sabqa, na ninawaapia malaika ambao wanatembea spidi kama wanashindana, kila mmoja anataka atokee wa kwanza. Kwa mfano huo ndo wakaitwa sabiqati. Falmudabbirati amra, na ninawaapia malaika wanaosimamia mipango ya mambo mbalimbali yanayohusu maisha ya viumbe. Allah ndo mpangaji, lakini alichokipanga huwapa viumbe wake kutekeleza, wana implement kitu kilichopangwa. Yudabbiru al-amra, Allah hupanga mambo yake, mina samai, mbinguni, ila al-ardi, inatakiwa ije itekelezwe hapa ardhini. Thumma ta'ruju ilayhi, halafu malaika waliotumwa wanarejesha mrejesho huko walikochukua maagizo. Fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, safari wanayoienda malaika kuja na kurudi ni siku moja ambayo kwa nyinyi binadamu kama mngeambiwa muende huko, kwa hesabu zenu za wakati mngetumia miaka 1000 mnayohesabu nyinyi hapo duniani. Wao wanakuja na kurudi muda mfupi tu, kama ni sisi na vyombo vyetu hivyo maroketi na nini miaka 1000 ndo unafika huko kwa hala husika. Viumbe hao wanasafiri faster ndani ya muda mfupi tu. Inawezekana mtu akakabiliwa na shari ya kuhukumiwa kifo, akaomba dua kwa Allah, dua ikapanda na likaletwa jawabu, mlindeni mja wangu. Malaika wakaja wakamlinda mtu kabla ya zoezi la kuuawa halijakamilika. Masafa marefu mbali, lakini Allah ana viumbe wanatembea kwa spidi ya ajabu, ndani ya muda mfupi wanakamilisha kila kitu. Kwa leo inshallah tuweke hapo aya ya 5 hiyo. Darsa ijayo tutakuja kuondokea kwenye aya ya 6. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.